Najua ushafulia unaongopea, wale balia uliowazingua wamekutimua, mbona nini we? Ah, hiyo ni idea tu, idea tu ambayo unajua kabisa hizi nyimbo mtu ukiimba lazima kwanza imguse.
Yeah.
Unajua sisi wasanii tunapokaa tunatuliza akili, tunatunga nyimbo, tunakuwa ni kama tuseme history. Mtu mwingine, kuna nyimbo moja nilimbaga, nilipata pesa nyingi lakini kadharau sana. Mimi nimejiimbia mimi, lakini mtu mwingine anakwambia nimemuimbia yeye. Kwa sababu baba nimeshika minoti, ni hela ya kwela mingi sana.
Ulishawahi kupata pesa nyingi? Ulipata mihela mingi sana na mle kwenye ile nyimbo, lakini ukadharau. Ulimdharau nani? Baba yako, mama yako, ndugu zako?
Yani ni short, unajua hela mwanangu, naambiwa kuna msemo mmoja anakuambia pata pesa.
Tujue tabia yako. Kwa hiyo ndugu yangu ulipata hela ukachochola.
Ehe, yani mtu alafu ndo kama hivyo nikachochora. Wewe sasa hivi ndo mtu unakuja sasa hela zimeisha unakumbuka sasa.
Eh.
Ai, kumbe jamani hata kiwanja jamani sijajenga, hata mama sijamsaidia.
Ah. Eh. Da.
Kwa kitu kama hicho, hii ni ipo kwa mtu mwingine isha kumtokea.
Okay.
Sasa kama ile Leka Upele tuliotunga na Chocha, ile nyimbo tuliotoa. Ile nyimbo Chocha mimi ananiambia niache pombe, mimi namwambia aache wanawake.
Aache eh.
Yeye Chocha anakwambia Shadidi acha pombe, mimi namwambia leka wandele.
Upele. Weka wandele.
Yeye ananiambia leka upele, mimi ni leka wandele.
Wewe leka wandele.
Kwa hiyo mtu mwingine yani inamgusa, jamaa huyu kanigusa mimi ni mami na kunywa pombe unajua.
Eh. Okay.
Kwa walevi sasa, huyu bwana mbona kaambia Shadidi, lakini sasa mbona ananigusa mimi pombe nakunywa eh?
Shadidi. Ikitokea tunaenda kumaliza mwaka, ikitokea sasa hivi tumeweka listi Ashum ndo nawaona pale wasanii wa Chalinze kwa ujumla na Pwani, tuseme Pwani, ni msanii gani ambaye wa kwanza kuondoka naye 2025?
Ndio. Ndio.
Umewekewa listi pale pap,
Ya wadaa au ya Chalinze?
Chalinze tu nyumbani, twende nyumbani, hata tukienda hata Pwani huko sehemu nyingi, Pwani yote tuseme.
Mimi Kichalinze wa kwanza kabisa bwana, mimi ndugu yangu. Mimi siwezi kumwacha ndugu yangu.
Nani sasa ndugu yako?
Ndugu yangu mimi Chocha, sasa mjomba wangu.
Ah, wewe na Chocha mna undugu?
Tuna undugu mkubwa tu.
Kwa hiyo ina maana ukisema ikitokea listi ya msanii ambaye unatakiwa uondoke naye 2025 ni Chocha.
Chocha. Chocha.
Kwa nini? Kwa sababu ya undugu au kuna kitu behind hapo?
Licha kwanza hapo taito kwanza, yani licha kwanza kwa undugu, lakini ni mtu ambaye yani tunagiana sana ushauri kwenye kuachia ngoma.
Ah, okay.
Licha kuachia ngoma kwa maandishi, yani kutunga tungo hizi za nyimbo bwana, bala nyimbo hii sasa hivi ndio natakiwa niachie. Tunafanyaje kwa sikilizia kidogo na mimi niachie. Yani ile kupeana gap kidogo. Sio umenisoma.
Ah, mnapeana nafasi we na Chocha.
Yani nafasi kidogo, kwa sababu sasa hapa vipi mzee?
Wengine nafasi ya muwapi?
Kwa sababu
Kadabla nani? Kadabla na Doni mnaelewa eh?
Naelewa.
Ah, my brother, leo nimepata kitu hapa hivi.
mimi ndugu yangu sasa mbona nitamwacha vipi?
Kwa hiyo wengine hawa nafasi ya muwapi hawa? Nyinyi mkiweka kitu juu ni kizito.
Yani shipo vipi? Yeye anapotaka kuachia simu.
Bwana mimi naachia nyimbo.
Yani sijajua kama kuna wasanii wengine anawaambia. Si umenisoma?
Eh. Eh.
Mjomba, mjomba, maana mjomba, vipi bwana naachia kazi ngoma na ngoma yangu bwana leo bwana nataka niachie bwana kweli bwana tunafanyaje?
Eh. Nyimbo. Eh.
Wewe vipi hapa una kazi ambayo unataka kuiachia wiki hii?
Eh.
Naambia bwana hamna. Basi mimi naachia wiki hii bwana. Unakuta?
Akumpe nipe muda wangu.
Kwa hiyo akishaachia bwana nimeachia, kwa mimi naiacha ngoma inakuwa kama hapa redioni ngoma inakuwa inagongwa.
Eh.
Bwana kaachia chuma yake mpya. Kwa maana ngoma inakuwa wiki nzima namwachia. Bwana mimi na mimi nataka kuachia. Bwana mjomba mimi sasa mimi nataka niachie kwenye wiki kama hii sasa unakuta bebo kama leo hivi nishamwambia tayari.
Kama hii sasa. Ndio maana tulisikia Chocha ana tease nyimbo ya Januari, naachiwa Januari. Kumbe kuna kitu kilikuwa amekupa gap hapo.
Na maana kanipa gap hapa. Ehe, anajua ile swala analijua. Na mpaka leo uwepo wa kuja huku anaujua.
Eh. Ah.
Si unajua tena ndugu yangu.
So ni huyo tu mmoja ambaye labda ikitokea.
Yaani kama anatokea mtu mwingine, kwa sababu unajua sisi tunapenda sana kufanya hizi kazi kwa ushirikiano. Na kama unavyojua tukishirikiana ndio maana unakuta kazi nyingi zinaenda, unakuta mtu kazi zinakuwa zinapendwa sana. Unakuta kwa nini Shadidi akaachia ngoma nyingi na Chocha? Kwa sababu Chocha jana nimeachia nayo karibuni ngoma karibuni tatu sijui nne. Kuna Leka Upele, kuna Kilio, sio nisoma, kuna Tutatwa na Roho. Zote hizo ngoma ambazo nimeachia na Chocha. Kwa hiyo unakuta tunafanya kitu kwa ukubwa ambao hata kama mtu atakuja atamfuata Chocha kule, lazima atakuja kuniangalia mimi.
Okay.
Mtu akija kuniangalia mimi huku kwenye akaunti yangu, lazima atamfuata Chocha kule.
Ah, okay.
Chocha ndio nani? Sio umenisoma. Kwa hiyo unakuta tunaachana gap hivyo. Unakuta yani tunafanya sana kazi.
Okay.
Yeye mwenyewe hawezi kuachia kazi bila Mimi kuniambia bwana 1 2 1 3.
Sawa.
Kwa hiyo tunajua ipo siku, kwa sababu muziki ni rap rap mzee. Hata kama mimi sijatoboa yeye atakuja kutoboa.
Okay.
Atakuja kutoboa yeye basi anaweza akanishika hata mkono, si ndugu yangu bwana.
Na ndugu yangu bwana. Hivi ni nyinyi tu au wasanii wote Chalinze wanaishi hivyo?
Siwezi nikamsemea mtu sana ndugu yangu. Mimi nimezungumzia mimi kama mimi na ndugu yangu. Kwa sababu tangu kitambo. Sio umenisoma tunashirikiana hivyo.
Okay. Kuna ile niliwahi kusikia wasanii mna kasumba moja ambayo Shadidi ukiwa na cover ya nyimbo yako
Ndio.
sio rahisi mimi kuisupport kupush.
Yaani nyimbo yangu mimi.
Yani mfano tu nimetoa. Hiyo ni kitu ambayo tunaionaga sometimes. Yani hamsupportiani labda kwenye kupush nyimbo audio, let's say kuna cover inatakiwa mtu aiweke kwenye mitandao yake ya kijamii kwa ajili tu ya kupush.
Ndio. Kweli.
Hii kitu kidogo naona imekuwa ina changamoto. Ipo hivyo?
Mimi kwa kwangu mimi sina hizo sina.
Mm.
Kwangu mimi lakini.
Okay.
Mimi kama kila mtu akibana kanipigia simu, bwana Shadidi, bwana kuna ni cover yangu naomba unipostie, mtu mimi nampostia.
Okay.
Sijajua kwa wenzangu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaona bango langu mimi akabullshit, akaona kwamba huyu nani anafanya nini.
Mm. Mm.
Sababu sinajua, ila kwangu mimi hapa kwa moyo wangu mimi sina hizo.
Mm.
Mtu ukiniomba nakuwekea nakupostia, kwani tatizo nini?
Okay.
Kwani kuposti ndio kutoboa, kwamba nikikuposti wewe ndio ushatoboa?
Eh.
Haipo hivyo.
Bana, tuko live na Shadidi Mwamba, chenye ambacho unaweza kuzungumza, unaweza uka drop SMS. Sijui tunaelewana. Tulitoka kwenye una nini wewe. Nyimbo ya mwisho ilikuwa ni Muongo. Si ndio eh?
Mwisho muongo ndio.
Ehe, ilikaja oh, yeah, leo tu tunaachia Share Nayo.
Hii hapa sasa share naye sasa nimepandisha. Share naye.
Share Nayo umezungumzia nini?
Share naye nimezungumzia kwamba najua hii nyimbo ya muongo imeambatana sana na share naye.
Mm. Mm. Okay.
Kuna msemo mmoja ndugu yangu Chocha alinipa kwamba baada ya kuachia muongo sasa akampata wa kushare naye.
Mm.
Kwa hiyo ni idea fulani hivi ambazo mimi mwenyewe nikifikiria nilivyoachia muongo nikaona kabisa sasa hivi naweza nikaachia nyimbo ambayo ya mjini mjini, kwa sababu hii nyimbo ipo kimjini mjini, yani kwamba kwa watu wa mjini kidogo ukiwaimbia kidogo unakuwa unawagusa.
Mm. Mm.
Unajua kibongo bongo sasa hivi wanapenda, unajua wenyewe wanasema madanga.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa mtu sasa mtu bwana mimi nina danga langu.
Ah. Eh.
Kwa hiyo mtu anaona jamani sasa Shadidi sana na danga lake.
Mm.
Kwa hiyo sasa nimeamua sasa kushare naye sasa. Kwa hiyo natafuta mtu ambaye wa kushare naye sasa. Ni baada ya kumwacha mtu ambaye muongo.
Mm.
Sasa hivi nimepata danga langu nataka nishare naye. Kwa hiyo hapa nimeambatana sana kwa madada zetu ambao kuna watu wengine wanapenda kushare na watu.
Mm. Mm.
Bwana mimi sasa hivi na share bwana, na share na Sam bwana. Bwana sasa hivi na mtu wangu na share na Kadabla bwana.
Mm.
Bwana mimi sasa hivi na mtu wangu bwana.
Mm. Ujanja ujanja.
Ujanja ujanja. Kwa hiyo nimeona kabisa sasa hivi ni nyimbo ambazo nitunge ambayo nyimbo ya kimjini mjini sasa. Baada ya kuachia muongo, kuachia una nini wewe, leka upele huko, kwa sasa hivi nimeamua kuja kwenda mjini mjini, kwa nimeleta mjini mjini.
Okay. Eh. Okay.
Ndio maana nimefikiria sana.
Idea ya Share Nayo.
Aisha naye bwana, hii imekuja kwamba yani kwamba tuseme unakuta kuna dada mmoja siku moja nikamapproach, simenisoma, akaniambia bwana wewe kama vipi, simenisoma mimi bwana na mume wangu sawa, ila mume wangu huyu sasa hivi hayupo, kwa kama vipi wewe nikuweke tairi spare.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikaona kabisa sasa hii idea hii inaondoka nayo hii.
Jamani eh.
Yaani hapa hapa Kumbe sasa hivi ndo habari ya mjini kwamba unaweza ukawa na mke wako afu wewe haupo, unaweza kuna kidume kingine kinakulindia.
Eh. Shadidi, ushawahi kuwa kibenten?
Sijawahi kusema kweli.
Ushawahi kufikiria kuwa kibenten?
Siwezi.
Mm?
Mtu na familia ndugu yangu.
Ah, inakuwaga tu inatokea. Si vijana?
Siwezi, siwezi.
Machino.
Siwezi.
Macheki bobu hawa eh?
We, siwezi. Mama mtu mkali.
Ah.
Shemeji yako nyumbani mkali.
Ah, kwa hiyo hiyo ni sababu ya wewe
Siwezi. Mimi nimpata idea kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni hata sasa hivi hapa yaani kuna kitu kikinitokea hapo hata sasa hivi.
kuogopa kulelewa. Mm.